Jamaa hawa wamekita kambi nje ya kituo cha polisi cha Makupa, kaunti Mombasa. Azma yao ni kusubiri kujua hatma ya Abdallah Salim. Jamaa huyo ambaye anazuiliwa kwa madai ya kuhusika na makundi ya ugaidi alikamatwa Jumamosi hii katika mtaa wa Likoni huko Mombasa.
La ajabu, amekwenda mpaka nyumbani kwake, wamepeksheni, hakuna kitu chochote ambacho amekipata cha kithibitisho kwamba kuna ishara ya kuwa ameshika kitu chochote ambacho cha kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa kuhusika na mambo ya anti-terrorist, kwamba yeye ni mtu ambaye mfuasi wa MRC.
Lakini wanaomjua kwa karibu wanadai tuhuma zinazomkabili si sawa.
Masuala ya kumchukua mtu ripuripu umtie kwenye buti, mtu na familia yake, mtu wa kuheshimika, maaskari zaidi ya 7 bunduki huku na kule na kumtishia maisha, hapana, sio demokrasia tunayoitaka Kenya hii.
Abdallah Salim anasemekana kuwa mmoja wa waanzilishi wa chama cha ushirika kinachowajumuisha vijana.
Kuanzishwa kwake wameanzisha last year. I think last year, sitambui mwezi.
Kwa sasa Abdallah atasalia katika kituo cha Makupa huku polisi wakiendeleza uchunguzi wao. Hayo yanajiri siku moja tu baada ya inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kuongeza muda wa kutotoka nje usiku katika kaunti za Mandera, Garissa, Wajir na Tana River. Kulingana naye, uchunguzi wa uhusika wa visa vya ugaidi haujakamilika. Japo baadhi ya wakazi wamelalamikia hatua hiyo, serikali imesisitiza kuwa hali ya usalama bado inakabiliwa na changamoto, ikikumbukwa kuwa ni wiki hii tu ambapo washukiwa wawili wa Al-Shabaab walipigwa risasi katika kambi ya Hafei huko Dadaab, kaunti ya Garissa, walipojaribu kuvamia kituo cha polisi katika kambi hiyo. Leila Mohamed, QTV.